Nimepewa swali hapa na nimeona nilisome hapa mbele yenu. Kuna klipu anasema zinasambazwa. Klipu hizi zinaelezea kwamba haitakiwi kufunga siku ya Ijumaa ya Arafa, haitakiwi kufunga siku ya Ijumaa. Ni clip ndefu hii, ni nani ndefu, maelezo marefu, lakini almuhimu inasambazwa, wanasema kwamba haitasihi mtu kufunga siku ya Ijumaa, siku hiyo ya Arafa. Ijumaa ndio Arafa. Anasema haisihi kufunga kwa sababu Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa, saumu ya sunna. Adhun hadithi inasema la takhusu lailata aljumaa biqiyamin min baini layali wala takhusu yawma aljumaa bisiyamin min baini alayam, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, msiuhusu usiku wa Ijumaa kwa kufanya ibada za usiku bila nyingine siku nyingine, wala msiuhusu mchana wa Ijumaa kwa kufunga kuliko siku nyingine. Hadithi ipo hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh bin Baz rahimahullah anasema alipoulizwa swali hili, siku ya Arafa ikiwafiki ni siku ya Ijumaa, je, tufunge? Sheikh bin Baz rahimahullah anasema narju alla ithma alaika, tunataraji kwamba we huna madhambi ukifunga siku ile moja tu ya Arafa, huna madhambi. Liannaka ma qasadta sawmahu mufradan wa innama sumta liajli annahu yawmu Arafa faqat. Asema wewe kwa sababu wewe umefunga hukukusudia kufunga siku ya Ijumaa peke yake, isipokuwa wewe umekusudia kufunga kwa ajili ni siku ya Arafa, kwa ajili ni siku ya Arafa. Umeelewa? Kwa mtu anatakiwa, kwa yule ambaye hajafunga siku nyingine hizi nane, anakusudia kufunga siku ya Ijumaa, akusudie kwamba anafunga siku ya Arafa, si kwamba anakusudia kufunga Ijumaa peke yake. Mmefahamu? Thumma qala Sheikh rahimahullah, walakin law sumta ma'ahu alkhamisa yakunu ahwat, lakini ukifunga siku ya Alhamisi nyuma yake, hii inakuwa ni ahwat, inatoa zaidi katika shaka. Lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam naha an ifradi aljum'a bis-sawmi fi haqqi almutanaffil, asema kwa sababu Mtume amekataza kufunga peke yake siku ya Ijumaa kwa haki ya mwenye kufunga sunna. Lakini fa idha sumta ma'ahu alkhamisa yakunu ahwat, ukifunga pamoja na Ijumaa Alhamisi inakuwa hii ni ahwat. Naelewa? Halafu kuna fatwa pia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, yaqulu rahimahullah, inna siyama yaumi Arafa idha wafaqa yauma aljumaa jaizun, kufunga siku ya Arafa ikiwafiki siku ya Ijumaa inafaa. Wadhalika lianna an-niyyata min siyami hadha al-yawm huwa siyamu Arafa, siyamu yaumi Arafa, sababu nia ya kufunga siku hii ni kufunga siku ya Arafa, kwa inafaa. Walakin yustahabu an yusama qablahu biyawm, asema lakini ni sunna ifungwe kabla yake siku moja, yani mtu afunge siku ya Alhamisi. Wadhalika lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an ifradi yaumi al-jum'a fi siyam, vile vile alivyosema Sheikh bin Baz rahimahullah. Qala wala budda min al-isharati huna anna ala ash-shakhsi annahu indama yuqarriru sawma yawm al-jum'a walladhi yuwafiqu yawma Arafa an yutliqa an-niyyata min siyami hadha al-yawm liajli annahu yawmu Arafa. Lazima kuashiria jambo hili kwamba mtu anapoamua kufunga siku ya Ijumaa ambayo inawafiki siku ya Arafa kama wiki yetu hii, basi anuie kufunga siku ya Arafa, anuie kufunga saumu Arafa, asinuie Ijumaa. Walaysa liannahu yawm aljumaa, hafungi kwa sababu ni siku ya Ijumaa, kwa sababu hilo ni makruhu. Kufunga peke yake Ijumaa ni makruhu. Kwa hiyo anayetaka kufunga siku ya Ijumaa peke yake Arafa, anuie kufunga siku ya Arafa, na hakuna vibaya nia yake hiyo. Wallahu a'lam.